Habari mpishi, karibu sana kwenye channel yangu. Natumaini umekuwa na wakati mzuri sana. Leo tutaenda kupika kuku wa kienyeji roast, yani ni rahisi sana. Nifuate mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona ni kitu gani natumia. Hapa nina kuku wangu nishamuosha vizuri, nimemtia viungo na kitunguu nimekatakata, kitunguu maji, kitunguu saumu pamoja na kidonge cha supu na chumvi, na nitamfunika kuku wangu mpaka atakapoiva. Kwa inategemea na ugumu wa kuku wako, kama utahitaji kuongeza maji basi utaongeza. Hakikisha unampika kuku wako mpaka maji yanabaki kidogo sana kama hivyo unavyoona, ni mchuzi ubaki kidogo au supu ibaki kidogo. Isibaki nyingi sana. Hata ikibaki nyingi basi utaitumia kwa matumizi mengine, haina shida. Ila tutahitaji kidogo sana kwa ajili ya roast yetu ya leo. Kwa baada ya hapo nitahitaji sufuria. Kwenye sufuria yangu nitaweka kitunguu maji pamoja na kitunguu saumu na nitapika vitu hivi pamoja ama kuvikaanga. Na vikishakuwa tayari basi nitaongeza kiungo changu cha mchuzi. Kila mtu ana kiungo chake cha mchuzi, kwa sijui ulicho nacho ama unachopenda wewe kwa ajili ya mchuzi wako, utatia ndani ya viungo vyako na utaendelea kupika kama kawaida. Baada ya hapo utaenda kuweka sosi ya nyanya. Nafikiri watu wengi mnaonifuatilia channel yangu mnajua jinsi gani ya kutengeneza hii sauce. Kama hujui basi tembelea video zangu zingine za maandalizi ya chakula, hasa video ya maandalizi ya chakula cha Ramadhan, utaona ni jinsi gani nilitengeneza sauce hiyo ya nyanya au ni jinsi gani ninaitengeneza. Utaruhusu nyanya zako ziweze kuiva kama hivyo unavyoona. Na hatua hii utaongeza tomato paste ama nyanya ya kopo, lakini kama hupendi sio lazima. Naitumia nyanya ya kopo kwa ajili ya ladha tu na sababu zingine. Kwa kila mtu na jinsi anavyoweza kupika. Baada ya hapo nitaongeza pilipili, lakini kama si mpenzi wa pilipili sio lazima. Na nitaongeza pia kidonge cha supu kimoja na nitaendelea kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu kama hivyo. Na nyanya zangu zikishakuwa tayari basi nitaenda kuweka kuku wangu. Na nikishatia kuku wangu basi nitawachanganya vizuri kuhakikisha viungo vimekolea kwenye kila kipande cha nyama. Na baada ya hapo basi nitaweka supu yangu. Ile supu nilosema nitaitumia baadaye ama nitahitaji kidogo kwa ajili ya baadaye, nitaenda kuitia sasa. Hata kama ilibaki nyingi unaweza ukahifadhi nyingine kwenye friji, sababu mapishi ni mengi. Hata siku ukihitaji kupika pilau ama wali wa aina yoyote basi unaweza ukatumia supu yako. Kwa leo utatumia kidogo tu kama hivyo unavyoona, lakini kama una watoto ama kama unapenda mchuzi mwingi basi unaweza ukaongeza supu yako nyingi ili kuku wako awe na maji maji ya kutosha. Na baada ya hapo basi kama hivyo unavyoona kuku wangu, nitaenda kuweka viungo vyangu. Hapa nina karoti pamoja na hoho, lakini pia nitatia giligiliani pamoja na kitunguu maji. Hii ni optional, yani sio lazima kama utapenda. Mimi napenda kuweka viungo vyangu mwishoni, yani viungo hivi mboga mboga, ili mboga yangu iweze kunukia vizuri zaidi na iwe na ladha nzuri zaidi. Na kama hivyo unavyoona nitafunika kwa kama dakika 2 hivi ama dakika 1 na kuku wangu atakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa kama hivyo unavyoona. Hapa mimi nitakula na wali mweupe, kwa sijui utapenda kula na nini. Naomba nikukumbushe kusubscribe kama huja subscribe bado, na ulike na kushare.